สวัสดีครับ Hello, welcome back to EST Speak. I'm Kelvin. So today we are still continue with our health conversation in three language. Today topic is a blood stain. Let's get started. What's this stain? In Swahili ni doa gani hili? In Thai,
คราบนี้คืออะไร
and then you reply, I don't know. In Swahili, sijui. In Thai, ฉันไม่รู้. And then you reply, it looks like blood. In Swahili, inaonekana kama damu. In Thai,
มันดูเหมือนเลือด
and then you reply, I think my nose was bleeding. In Swahili, nadhani pua yangu ilikuwa ikivuja damu. In Thai,
ฉันว่าเลือดกำเดาไหล
and then you reply, you should wet your shirt immediately. In Swahili, unapaswa kulowesha shati lako kwa haraka. In Thai,
คุณควรรีบทำให้เสื้อเปียก
and then you reply, why? In Swahili, kwa nini? In Thai, ทำไม? And then you reply, because that gets the blood out of the shirt. In Swahili, ili kuondoa doa la damu kwenye shati. In Thai,
เพราะว่าเลือดจะออกทางเสื้อได้
and then you reply, what's a little blood? In Swahili, si damu kidogo. In Thai,
เลือดเล็กน้อยคืออะไร
and then you reply, your white shirt is ruined. In Swahili, shati lako jeupe limeharibika. In Thai,
เสื้อขาวของคุณพังแล้ว
and then you reply, so I'll just buy another one. In Swahili, kwa hiyo nitanunua tu nyingine. In Thai,
งั้นฉันจะซื้อตัวใหม่
and then you reply, you can wear this one around the house. In Swahili, unaweza kuvaa hii karibu na nyumbani. In Thai,
ตัวนี้คุณสามารถใส่ไปรอบๆบ้านได้
lastly, next time I will soak it immediately. In Swahili, wakati ujao nitaloweka kwa haraka. In Thai,
คราวหน้าฉันจะแช่เสื้อทันที
Thank you so much for watching my video. If this video is helpful, don't forget to subscribe, turn on your notification, and see you to the next one. I love you all.